Zanyu siku ya leo kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ametufanya tuwe leo siku ya leo mahali hapa, ndiposa tuweze kunyakua baraka. Bwana asifiwe. Tumekuja mbele za bishop wetu kwa sababu tunataka kupokea baraka na tunataka kuzinyakua hizi baraka. Tuwe sisi ndio tutakuwa wa mbele kwa sababu Mungu ametuita. Bwana atukuzwe. Bishop wetu, tuko hapa tunaomba baraka ndiposa tuweze kubarikiwa zaidi. Amina. Karibu bishop wetu.
Bwana Yesu asifiwe. To God be the glory. Ninafurahi ni kwa sababu ya kuwa kwenye madhabahu na hata kupokea kipawa cha wana Exodus. Habari zenu. Kristo mwema apewe sifa. Unajua mambo mengine sio kawaida. Uniangalie. Mambo mengine sio nini? Ni neema. Kuongoza ni neema, kumtolea Mungu ni kwa neema. Na mtu huwa anatoa akijua kwamba hatolei mwanadamu, lakini anatolea Mungu aliye nazo. Hatukuja kubishana, lakini twajua kwamba tukiinuliwa na tukimtolea Bwana tutabarikiwa. Leo ni siku kuu, siku ya wana Exodus, na nimesimama hapa kupokea kipawa ambacho wameona kinastahili kubariki kanisa katika mjengo wa kanisa, na tuamini ya kwamba tutaenda mbali. To God be the glory. Kwa heshima zote nimesimama na sasa ninapokea kipawa hiki kwa mikono yote miwili, iwe ni dhabihu takatifu itakayetumika katika nyumba ya Bwana na kwa utukufu wa jina la Jehova. Na sasa kipawa hiki nitakipeana katika hazina ya madhabahu ya kanisa hili, na itatumika kwa kazi iliyofaa na kazi iliyo takatifu katika nyumba ya Bwana. Na sasa habari yenu, mnangojea ama tungojee baadaye? Waliokuweko walikuwa nani? Wathesalonike. Ha? Oh, niliona chairperson wa Thesalonike akisema nipokee, amefurahi. Haleluya! Na sasa tuko na pesa moja na nyingine 121,000. Haya, sasa tunataka tuwapee baraka hizi na wazipokee kabisa. Hii namba hiyo ingine wacha tupatie tu baraka ishikilie huko. Haleluya! Sasa hapo pengine tunangojea tu neema, tumebakia wawili. Haya, Ngai arogocwo. Wacha tuamini Mungu ya kwamba yote yanawezekana. Leo wiki hii nilikutwa na viongozi wa ushirika. Mambo ambao waliniambia, wakaniambia, wewe pastor, sasa jua vile utafanya. Nikamwambia nyinyi tokeni, endeni kwa amani na Yesu awatembelee. Na nimeamini ya kwamba Mungu amewatembelea na kweli ametenda mambo mazuri vile tulivyoomba. Amen. Natangaza baraka juu ya maisha yenu. Sikilizeni niwaambie, unajua kuna mambo mengine sio ya kawaida. Neno la Bwana niambia kile nitakachobariki hapa duniani hata mbinguni kimebarikiwa. Na ndukae gwĩtĩkĩra kuma ũtarĩ mũrathime. Usikubali kutoka hapa kama hujabarikiwa. Ni kwa sababu kuna Mungu wa baraka ambao huwa anabariki. Siku ya leo naomba ya kwamba Jehova awabadilishie jina. Jehova awatende mambo mazuri. Jehova awainue na wabariki. Hiyo kazi ya mikono itembelewe na neema isiyo ya kawaida.
Utukufu wa jina la Bwana. Hiyo familia iishi kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Na sasa katika Baba Jehova, neno la Bwana nasema kwamba mahali popote atakapoenda tutakanyage na nyao zetu, Bwana atatupa. Na neno la Bwana siku ya leo, kwa maana ni pumzi itokayo katika kinywa chake, itimie katika jina la Yesu. Tutakapokutana tena mwaka ujao, zote tuwe na ushuhuda ya matendo ya Bwana katika jina la Yesu. Zote tunyoshe mkono mbele za Bwana. Ni kwa sababu tu katika nyumba ya Bwana, and I declare all blessing in the mighty name of Jesus. Bwana na Mungu wa haki, uliyetukuka zaidi ya miungu yote, uliyeinuliwa sana na hakuna wa kufananishwa na wewe. Tazama Bwana, matendo yako ni makuu, matendo yako Bwana ni ya ajabu. Umetenda haya kwa utukufu wa jina lako Redeemer. Na sasa Bwana, tazama kipawa hiki nimekipokea mbele zako na kipeana kwenye madhabahu yako, na wote waliotoa Mungu wangu, walionyosha mkono wao Bwana Mungu wangu, wabariki zaidi, waonekanie katika jina la Yesu. Ondoa aibu zote ambazo Bwana zimekuwa juu yao, ondoa Baba maovu yote, palale madumadu na hata nzige. Na sasa Bwana ukawainua kama vile neno lako nasema, silver and gold belongs to you my Father. Sasa Bwana wazawadie baraka zako katika jina la Yesu, na Mungu wa uzima uwakumbuke, na Mungu wa baraka uwe pamoja nao katika Kristo. Bwana mwema, naomba na kushukuru. Na sasa napokeza hazina hii katika sekretari wa kanisa, iwekwe kwenye treasury na ifanye kazi iliyo takatifu. May God bless you and God keep you in the mighty name.
Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Ofisi hii ya Exodus, naomba tu tubaki hapa. Kwa ofisi wote wajafika hapa. Bwana atukuzwe. Karo, Njeri, Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Huu ni ushirika gani mtu mwenye akiwa kanisa? Hii ni ushirika gani? Asante sana. Nashukuru sana kwa sababu yenyu kukubali kukuja tuweze kushirikiana na nyinyi. Leo ni siku kuu ambaye Mungu ametenda. Tumekuwa tukimuomba na hakika ametenda. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Katika ofisi hii ndio ofisi ya Exodus ambaye ni kanisa ya Kutoka na tunaenda mbali. Bwana ainuliwe. Na sasa kila mmoja tuanzie na brother yangu Mwangi.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Baba Jaden ama Baba Brighter, mimi ni organizing. Asanteni.
Bwana inuliwe. Majina yangu ni Grace Njeri, secretary wa ushirika.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Liz Njeri, Senior Secretary.
Bwana atukuzwe. Kwa majina ni Ruth Wangoi, Treasury.
Kwa majina ni Carol Mwangi, tunasaidiananga na Treasury.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Simon Domo, Assistant Chairperson.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Peter Kuria, Patron.
Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Margaret Wanjiru Biko. Mume wangu si asimame mumuone. Asimama mume wangu watu wakuone, hata wakujui. Amen. Huyo ndio baba watoto wangu na mume ambaye huwa ananipa amani. Bwana atukuzwe. Kwa sababu isipokuwa ni yeye singeweza kuhudumu katika hii ushirika. Bwana ainuliwe. Ametenda mema. Bwana ainuliwe. Jioni, mchana wa leo ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya wana Exodus. Vile mnawaona hivi katika ushirika wetu, wacha nimuibie siri ya mafanikio. Unajua kuna siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio kwa ushirika wetu, hatuna Penina. Bwana asifiwe. Hatuna Penina katika ushirika wetu. Jambo lote tunalolinena tunatenda. Bwana ainuliwe. Tunafanya Bwana inuliwe. Kwa hivyo ndio mnaona tumeng'aa sana. Si tumeng'aa? Tumeng'aa. Hapa Malaba, hapa ushirika wetu, kanisa yetu Apostolic hakuna Penina, si ndio? Penina hayuko leo, si ndio? Kwa hivyo si tumeng'ara? Si mbarikiwe sana na Mungu. Asante sana kwa sababu ya siku ya leo. Mimi ni kushukuru sana kwa sababu Mungu ametuwezesha. Ilikuwa ni safari ndefu sana, lakini kwa yote Mungu anaweza. Bwana inuliwe. Sisi kama wana Exodus si wachoyo, kwa sababu kuna ushirika mwingine Ephesians ndio inakuja, si ndio inafuata sisi. Kwa hivyo tunawakabidhi hii miti. Unajua hii ni marathon. Bwana inuliwe. Nao waonje kidogo wasikie vile kuna kuanga, si ndio? Kwa sababu ni marathon. Ni marathon, si mchezo. Hata usingizi ingine inakosa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata hao tuwaonyeshe tu kidogo wasikie vile na kuanga. Si wabarikiwe sana Mungu. Dada wetu wa Ephesians simame. Karibu, karibu, karibu dada. Bwana asifiwe. Bwana ainuliwe. Karibu, karibu, karibu siku yenu. Mungu ainuliwe sana na Mungu. Amen. Amen. Karibu chini.
Bwana atukuzwe. Bwana ainuliwe. Najua ya kwamba sitarudi tena. Wasionijua majina yangu, naitwa Ruth Wangoi na nimeokoka, nashukuru Mungu. Nafurahia siku ya leo. Wana Exodus tumeng'ara. Mwenye hana ushirika akuje ushirika yetu. Ushirika yetu ni smart, ni mzuri.